Jambo la kwanza ni kwamba ni jambo moja kuwa kwenye ndoa au kuwa kwenye mahusiano, lakini ni jambo jingine kuwa na furaha na utoshelevu. Hii ni sentensi muhimu kwamba ni jambo moja kuwa kwenye mahusiano au kuwa kwenye ndoa, kwa sababu hii inahusiana na ndoa. Ngoja tukazie kwenye eneo la ndoa kwamba ni jambo moja kuwa kwenye ndoa, kila mtu anaweza akaachieve kuwa na ndoa, lakini ni jambo jingine kabisa kuwa na furaha na kuwa na utoshelevu. Neno utoshelevu ni neno la muhimu, kwa sababu kuna watu wengi wapo kwenye ndoa lakini hawana furaha katika zile ndoa zao. Kuna watu wapo kwenye ndoa lakini hawana utoshelevu. Watu ambao hawana utoshelevu ndio maana wanatafuta na vya nje. Lakini unapokuwa na utoshelevu na mwenzi wako, maana yake ni kwamba huwezi ukashawishika hata iweje na mtu mwingine aliye nje ya ile himaya ya ndoa yenu. Pointi nyingine ya pili ya muhimu ni kwamba hautakiwi umpende partner wako namna unavyotaka kumpenda, bali unatakiwa ujifunze kumpenda namna ambavyo yeye anataka umpende. Tunapoenda kudadafua ili swala la utomvu, ndio maana sio kila ndoa ina ule ubichi wa lile penzi. Na moja ya jambo ambalo limegharimu ndoa nyingi zisiwe na ule ubichi au kuwa na ule utomvu wa upendo ndani ya ndoa ni kwamba watu wengi wanataka kuwapenda partners wao kama wanavyotaka wao. Lakini kumbe unatakiwa ujifunze namna ambavyo partner wako anataka umpende. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano wewe tuseme ni Mnyakyusa, alafu umekwenda Moshi kwa Wachaga. Ili uweze kupata huduma nzuri kwa wale Wachaga, hautakiwi uzungumze Kinyakyusa, ijapokuwa Kinyakyusa ni lugha yako. Kwa ili uweze kupata huduma nzuri kwa wale Wachaga ukiwa kwa Mnyakyusa, lazima ujifunze wanavyowasiliana wale Wachaga. Na ndio maana nikupe mfano mzuri wa Mungu. Mungu ili kuimarisha mahusiano yetu na ili kutunza ubichi wa penzi ama upendo kati ya Mungu na mwanadamu, Mungu aliona vema, aliona lugha zetu hizi nyingi ambazo tunazo Tanzania na dunia nzima hazitoshi, akaamua atupe lugha yake. Ndio maana kuna kitu inaitwa kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, maana yake kwamba hauongei na wanadamu, unaongea na Mungu direct. Mambo ya sirini kati yako wewe na Mungu, maana yake mnaendelea kuimarika. Kwa unajifunza Mungu anavyozungumza ili muweze kuimarisha mahusiano yenu. Yaani hauendi kuongea na Mungu wewe unavyoongea unavyotaka wewe, ila unajifunza namna ambavyo Mungu anazungumza, ili kwamba kupitia wewe kujua anavyozungumza inakuwa rahisi ninyi kuwasiliana, na ule urahisi wa kuwasiliana unaendelea kuimarisha ile bond ya upendo wenu, inaendelea kufanya pawepo na interaction kati ya wewe na Mungu. Maana kwa urahisi, kadiri mnavyokuwa na ile interaction kati ya wewe na Mungu, maana yake mahusiano yenu yanahuishwa. Kila itwapo leo yanaendelea kuwa mazuri, unakuwa na shauku ya kuendelea kuhusiana naye. Ndivyo ilivyo pia katika ndoa. Unapokutana na partner wako, maana yake kuna lugha ya upendo ambayo yeye anakuwa nayo, ambayo ukizungumza hiyo lugha ya upendo, maana yake yeye ndio anapokea upendo. Kwa unaweza ukawa bize kumpenda partner wako, kumbe yeye hapokei upendo.